Na msodakta mpenzi mtazamaji, hali gani popote pale ulipo, natumai kwamba umekuwa na Ijumaa ya kufana kabisa. Shukrani za dhati kwa kutenga muda wako na kuungana nasi ndani ya taarifa zetu. Ni mengi tu ambayo tumekuandalia leo hii, kwa hivyo nitakuomba tuambatane hadi tamati. Mtazamaji, usisite kuzungumza nasi kwenye mitandao Facebook na YouTube ikiwa ni KirkTV Kenya. Hebu tueleze unatazama ukiwa wapi. Mimi ni Faith Kaulu, aliye pembeni mfasiri lugha ishara jioni hii ya leo ni Bifrisha Wanjiku. Moja kwa moja bila kupoteza muda mtazamaji, tuangazie taarifa tuliyopewa kipaumbele leo hii, na ni kuwa mwili wa mwanawe David Sankok, Memusi Sankok, umefanyiwa upasuaji kwa mara ya pili leo hii. Hii ni baada ya wapelelezi kuibua madoa kutokana na matokeo ya upasuaji wa kwanza iliyofanyika wiki jana. Mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor akiongoza upasuaji wa leo. Hebu tupate taarifa hiyo kikamilifu. Mwili wa mwanawe mbunge mteule David Sankok umefanyiwa upasuaji kwa mara ya pili leo hii, hatua inayotarajiwa kubaini haswa chanzo cha kifo chake Memusi Sankok. Hii ni baada ya maafisa upelelezi kutilia shaka matokeo ya upasuaji wa kwanza iliyofanywa wiki jana na kubaini kuwa Memusi mwenye umri wa miaka 15 alijifyatua risasi na kufariki. Shughuli hii iliongozwa naye mwanapatholojia wa serikali Johansen Oduor, huku matokeo hayo yakitarajiwa kuweka wazi mbivu na mbichi.
Single gunshot to the head, and it was a contact wound, and the firearm which was used was a shotgun.
Akizungumza leo hii, Oduor amethibitisha kuwa Memusi alipigwa risasi ya ukaribu, alama chini ya kidevu ikiashiria kuwa risasi ilifyatuliwa kwa ukaribu kabisa.
The injuries, both internal and external injuries, are pointing toward a gun.
Inatarajiwa kuwa hiyo kesho marehemu atapumzishwa nyumbani kwao eneo la Ewasonyiro, kaunti ya Narok. Hii ni iwapo maafisa upelelezi wataidhinisha hatua hiyo.
Will allow our officers from this headquarters and Dr. Oduor to go and file a report after analyzing the samples that they have taken. That will give us the directions that this matter will take.
Tukiachana na hayo mtazamaji, mbunge wa Kandara Alice Wahome amesema kuwa yuko tayari. Hii ni iwapo naibu wa rais William Ruto atamchagua yeye kama mgombea mwenza katika uchaguzi mkuu wa Agosti. Akikubali kuwa foleni ya wale ambao huenda wakachaguliwa ni ndefu, Wahome amesema kuwa ana uhakika mkubwa kwamba mgombea mwenza kupitia tiketi ya mrengo wa Kenya Kwanza atachaguliwa kutoka eneo la Mlima Kenya.
I know you have heard that I rank one of those who are likely to be picked for running mate by the Deputy President of the Republic of Kenya. The position of running mate is a position that you get picked by the main candidate for presidency. And I know that we are several of us in Kenya Kwanza, all the way from Tharaka, pitia huko Embu, pitia huku Murang'a, utakuta tuko huko, pitia Nyeri, utakuta tuko huko. Lakini sana niseme sana, I want to say that the running mate for William Samoei Ruto is most likely going to come from Mount Kenya. And I know there are others also from other regions. They would say the same, that they would want him to pick from other regions or the regions they come from. For now, I want to preach the fact that we need to consider this region, Mount Kenya region, for running mate. And for that matter, a woman would be best suited, and none other than Alice Muthoni Wahome, best suited for running mate. I want to call upon the country to now think about gender balancing so that a male presidential candidate is well suited to pick a woman deputy president. Don't get it, you don't break bones.
Tukisalia tu na masuala ya kisiasa ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeendeleza kampeni zake ukanda wa Pwani, huku Raila akiahidi kukabiliana na ufisadi na kuimarisha hali ya uchumi wa kaunti za Pwani. Vilevile Raila ameandaa mkutano na viongozi wa kaunti ya Kwale ili kutathmini mbinu watakazoongoza nazo endapo Raila ataibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Dennis Munene na mengi zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Kwa mtawalia leo, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akazuru maeneo ya Mtwapa, Kinango na Msambweni miongoni mwa maeneo mengine ili kujipigia debe.
Hata miaka 50 zijazo tutakuwa tuko hapa hapa. Nchi zingine ambazo ni rika ya Kenya kama Korea wametuacha mbali sana. Uchumi wa Korea wakati ya 1963 ilikuwa sawa na ya Kenya. Kwa upande ya elimu, kwa upande ya mapato ya watu, kwa upande ya umaskini, kila kitu ya Korea ilikuwa sawa na ya Kenya. Sasa miaka 58 baadaye uchumi wa Korea imeshinda ya Kenya mara 58. Mara 50. 50 times.
Raila aliandamana na wendani wake wakiukunjia njamvi ukanda wa Pwani katika harakati za kuhakikisha wapinzani wake wakuu wa ngome ya Kenya Kwanza hawajampiku kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Niwaambie hivi, tumetembea hii dunia yetu ya Kenya na baba. Mkoa wa Magharibi, ngome ya baba. Mkoa wa Nyanza, ngome ya baba. Nairobi, ngome ya baba. Pwani, ngome ya baba. Kule tunapotoka mlimani, mnajua Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila walisalimiana, na wakati wa uchaguzi, wakati ule mwingine waligawanya kura wakiwa wawi. Sasa wako pamoja, Mlima Kenya iko ndani.
Mtakuwa outgrowers na mtakuwa na haki ya kulima mashamba, ndio mashamba. Kama nataka sukari yeye atapata.
Huko Kinango, Raila akaandaa mkutano na viongozi wa eneo hilo wakimtaka Raila kuwadhukuru kwenye hesabu ya uongozi wa serikali yake endapo ataibuka kuwa mshindi katika kinyang'anyiro cha urais. Swala la sisi tutapata nini likidhihirika kwenye mkutano huo.
Tunataka tu tutambulikane, tujumulishe katika ile national government na pia hapa kwa ile county government pia tutambulikane na tupewe nafasi.
Sina mengi ya kuongeza, lakini kuhakikishie tu kwamba sisi tuko na wewe na tunaomba tu usituache Baba Raila.
Baada ya Kinango, msafara wa Azimio la Umoja ukafululiza moja kwa moja hadi Msambweni. Hapa Raila akapokelewa na umati uliomsubiri, viongozi Mishi Mboko wakimpigia upato Raila Odinga. Odinga akiahidi kuimarisha uchumi, nafasi za kazi na ukulima wa samaki.
The only man who can put some mechanism in place to grow our economy, to spur economic growth, wakishikana na profesa hapa ni Raila Amolo Odinga.
Siwezi kumpigia kura Mdigo. Oh, siwezi kumpigia kura Mduruma. Oh, siwezi kupigia kura Mkamba. We are one country, one people and one nation.
Hizo samaki inaloka pale, inaingia kwa mashini, inakatwa katwa, alafu baadaye inaingia kwa barafu, inakuwa packed, alafu naona hii imeandikwa inaenda Japani.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, mimi ni Dennis Munene.
Na fire.
Hayo kando, mtazamaji, mgombea wa urais na kinara wa chama cha Safina Party Jimmy Wanjigi amefika katika kaunti ya Kiambu leo hii kutafuta uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu. Akiuza sera zake, Wanjigi amelaumu uongozi wa serikali ya Jubilee huku akisema kuwa taifa la Kenya limeshuhudia kuzorota kwa uchumi, hali ambayo imechangia kuongezeka kwa gharama ya maisha, mzigo ukimlemea Mkenya wa kawaida. Wanjigi akitoa ahadi za kuangazia suala hilo, hii ni iwapo atateuliwa kuwa rais wa tano wa taifa hili.
Ati tano tena, tano tena, tano tena. Mukapiga kura mara ya kwanza. Mukapiga tena mara ya pili. Niambie, mumefaidika? Mumefaidika? By 2014, 2015 nikaona madeni ya nchi na yanaenda namna hii. Madeni, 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 madeni inapanda, madeni. Madeni ni shida kweli ama si kweli?
Nikauliza, hii deni nani atalipa? Si ni wakati wa hii? Si ni wakati wa hii? Bwana Dawa si yuko hapa? Dawa ya hii yuko hapa? Si yuko hapa? Nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? Kama mnataka tano tena wako pale. Kama mnataka hii ako hapa.
Mtazamaji, imekatika dakika 14 tangu itimie saa 1 kamili. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, ila salia papa hapa, maanake bila shaka tarudi na mengi zaidi. Nimesikia. Esteemed KirkTV viewer, greetings all in the name of our Lord Jesus Christ. Praise be to God. This Sunday, the 15th of May 2022, KirkTV, in conjunction with PCEA Kajiado Presbytery, Oloosios Parish in the family of Reverend Nelson Nganga, invites you for an induction service at PCEA Oloosios Church. We invite you to this special service as Reverend Nelson Nganga gets inducted to serve Christ in ministry. The service will be presided over by the moderator Kajiado Presbytery, Reverend John Shangari, and will be live on KirkTV from 9 a.m. Tune in to KirkTV on Signet, KirkTV Kenya on Facebook and YouTube to fellowship with us. Here on Transforming Families, we offer guidance,
Whatever salary you have, you can still manage a family.
tackle matters viewed as difficult. You mentioned that if you're not working as a guy, why then are you getting married?
If a man does not have money, then you're not romantic enough to be married.
Hard
The people born in the 70s and 60s are the ones that have failed the current generation.
and confusing,
We are talking about the Cerelac children, the children who have been pampered. They are the ones who are not taking care of their own children when they give birth to them.
creating stable families for a stable society.
Families are work, but you can work it.
All we want is the best for our families and for our families to be transformed and stable and strong together. Transforming Families, Saturdays at 8 p.m. only on KirkTV.
Women's Guild is a fellowship whose aim is to unite both women and girls through fellowship, worship, and service.
Kazi hii ya Women's Guild ilianza miaka ya zamani. Kama tunavyojua ni miaka 100 tangu aanze kutumika katika kanisa hili.
This year is a special year to us, for we will be celebrating 100 years since the first group of girls was commissioned in 1922. Since then, the group has grown and has impacted many lives.
Sikuwa najua kushona chondo, lakini saa hii nimefunzwa na mwalimu wangu nikafunzika kweli, sababu nikishona moja mbili nauza, napata kitu ya kulisha watoto.
Thing that ilinivutia sana kwa Women's Guild, kuna kitu wanaitanga giko gia tha in Kikuyu and imekuwa ikinivutia sana.
PCEA St. Andrew's Tumaini Children's Home was started like 22 years ago, the year 2000. It's a project of the Women's Guild. Specifically, the target was HIV orphaned children, just to extend compassion and give hope. Tumaini is about hope.
Indeed, we can count God's blessings, and like Samuel, we are saying, this far the Lord has helped us.
The Women's Guild is marking 100 years. It's a milestone.
For this reason, we have set aside 1 week of celebration, whose launch will be on Sunday, the 22nd May at 8 p.m. live on KirkTV. Please join us that evening as we celebrate the faithfulness of God.
Tuwe makini na kiasi tuweze kuomba zaidi, tudumishe upendo kati yetu.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu jioni hii ya leo. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali ya Kenya itawekeza shilingi milioni 200 katika mpango wa tuzo za rais ili kutoa motisha kwa Wakenya wengi kutoa mchango wao kwa ukuaji wa taifa. Katika hafla ya kuadhimisha miaka 6 tangu mpango wa tuzo za rais kuanzishwa, Rais Kenyatta amesifia wote walioteuliwa kwa tuzo kuanzia wanafunzi, vyuo na hata wanaspoti. Chris Sambu anaarifu.
Katika hafla ya kuadhimisha miaka 6 ya mpango wa tuzo za rais, Rais Uhuru Kenyatta kwenye ikulu ya Nairobi amewapa kongole fikia Wakenya 1,000 waliotumia taaluma, talanta na ujuzi wao kuletea taifa mafanikio.
It is a profound inspiration for the entire country whenever our young people make deliberate efforts to challenge themselves, exploit their full potential, and make a positive difference not only to themselves, but also to our society.
Rais akitumia fursa hiyo kusisitiza kuwa mpango huo utaendelea ili kuwapa vijana motisha, akisema kuwa shilingi milioni 200 zaidi zitawekezwa kufanikisha tuzo za rais.
Every participant here today is a winner because they are in competition, not against their peers, but against themselves. By challenging themselves internally to do good within their communities, to become a better version of themselves, and to create a lifelong passion.
Akizungumza kwenye ikulu katika hafla iliyowaleta pamoja wote waliotuzwa, rais aligusia kisa cha mshindi wa tuzo John Mutembei ambaye katika gereza la Nyeri alipokuwa akihudumia kifungo chake alijifunza masomo ya kidijitali ambayo baadaye yalimsaidia kubatili kifungo chake.
This gentleman is one of the beneficiaries of the Compass Project, the digital online platform for engaging in the ward program. Through the digital skills he acquired while participating in the program, he launched an appeal against his conviction through the judiciary's online filing system. The appeal was heard and it was determined, and Mutembei earned his freedom.
Kulingana na lengo la tuzo hizo ni kuwapa Wakenya muonekano wa kuzidi kujituma, rais akimsifia mwanariadha Ferdinand Omanyala kama mfano wa kuigwa katika kubatili historia za mafanikio.
Omanyala's growing exploits in the sprint underscore that Kenya is not just a powerhouse in the middle and long distance races, but also in sprinting. And indeed, I believe this exemplifies the power of youth and the potential to drive Kenya to new frontiers.
Kadhalika, rais akimtaja mwalimu Esther Mureke Kuria kutoka shule ya upili ya Nyeri High kuwa kielelezo bora kwa taifa katika tuzo za dhahabu za mwaka huu kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta.
Esther, a teacher and an award leader from Nyeri High School, was recognized as one of the most inspiring volunteers, not just in Kenya, but globally.
Chris Sambu, Mwale Wa Kirk.
Mtazamaji, muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na kinara wake naibu wa rais Daktari William Ruto umeandaa kampeni zake eneo la Mlima Kenya leo hii, lengo kuu likiwa ni kuzuru kaunti ya Kiambu. Ruto kwenye msafara wa leo amezungumzia kudorora kwa uchumi wa taifa huku akimsingizia mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Aidha, Ruto vilevile ameahidi kuwajengea wachuuzi wa kaunti ya Nairobi soko la kuuzia bidhaa.
Mko chonjo sana. Tubadilishe uchumi. Ndio tunataka kujenga soko mpya ya ghorofa 20 hapa Nairobi County, ili hawa wafanyabiashara wanafanyia kazi barabarani wawe kwa soko, mahali kuna choo, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna parking, mahali ambapo kila mtu anaweza kuendesha biashara yake kwa utaratibu na njia ya sawasawa. Na jambo la pili, tuhakikishe ya kwamba kuna sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Wafanyabiashara wadogo wasihangaishwe kama vile hawana maana.
Sisi kama Kenya Kwanza Kwa kauli moja, captain wetu ni Chief Hustler William Samoei Ruto, na sisi zote tuko hapo tunachangia kila mmoja wetu.
Tumejenga barabara 10,000 kilometers, ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu milioni 8.5, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi? Kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi? Na mimi nataka niwaulize, hawa watu wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Ni mtalii amefika juzi? Ni malaika ameshuka? Si tunamjua? Kwani nyinyi watu wa Mwiki hamjui? Si tunamjua? Si ni ule jamaa ikifika uchaguzi anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule muungwana wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani?
Kwingine kwa mtazamaji, serikali kupitia Wizara ya Usalama imesema kuwa itatuma kitengo maalum cha maafisa kutoka kaunti ya Nairobi kufika huko Mombasa ili kukomesha magenge ya uhalifu yanayochipuka tena na kuchangia kuwepo kwa hali ya taharuki miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Kama anavyotuarifu Caleb Mucha ni kwamba magenge hayo yamejihami na silaha na yanawahangaisha wakazi wa maeneo tofauti Mombasa usiku kucha.
Kufuatia upungufu wa usalama katika maeneo ya Kisauni, Old Town pamoja na Likoni kutokana na kuchipuka tena kwa vikundi vya wahalifu ambao wanawahangaisha wakaaji wakiwa wamejihami na silaha gafi pamoja na panga.
Lakini
Kitengo maalum cha polisi kutoka kaunti ya Nairobi kitatumwa kaunti ya Mombasa kuzidisha usalama mjini humo.
italeta kikosi kingine kutoka Nairobi ambayo tutasaidiana na sisi. Kwa hivyo wewe weka kijana yako tayari, weke tayari kama unajua yeye ataendelea na hiyo uhalifu, ungoje.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani Titus Karuri akisisitiza kuwa washika doria watajitahidi juu chini kuhakikisha kuwa vikundi vya wahalifu ambavyo huenda vinatumiwa na wanasiasa wanaowania nyadhifa mbalimbali kuzusha vurugu wakati wa uchaguzi vimekomeshwa.
Robbery with violence katika vitabu vyetu vya sheria ile inaitwa penal code. Ukipatikana umefanya makosa ya robbery with violence, nini yako ni kifo. Inaitwa nini? Penalty yake ni kifo. Hiyo ndio sheria inasema.
Aidha, akizungumza na wakazi wa kata ndogo ya Kisauni, kamishna wa mkoa wa Pwani John Elungata amewaomba wenyeji kushirikiana na polisi kuhakikisha kuwa usalama umetawala wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Wananchi kwamba kweli haya mambo yanaendelea. Basi wazee pia ningewaomba, wazee na kina mama ningewaomba pia kwamba kwa sasa msikubali kutumia maofisi zenu kama maeneo ambayo watu wanakuja kupiga kuuliza kura na kuitiwa kura.
Vile vile ameweza kuweka wazi kuwa idadi ya washukiwa 70 wameweza kutiwa mbaroni huku uchunguzi mwafaka na msako ukiendelea.
Mimi nataka niwaambie, mtu akichukua panga anakuja kukata mtu akinyang'anya mali ama kiberiti, simu, inaitwa robbery with violence.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Caleb Mucha.
Naam, msafara wa maombi ya kitaifa ambao umekuwa ukiendelea kutoka siku ya Jumatatu wiki hii, leo hii umeendeshwa katika kaunti ya Garissa na Kitui. Maombi hayo yanaongozwa na viongozi mbalimbali wa makanisa, nia kuu ikiwa kutangaza amani katika kila sehemu nchini Kenya pamoja na kuibariki taifa la Kenya wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Haya yanajiri, mtazamaji, huku baadhi ya wanasiasa wakiripotiwa kuendeleza kampeni za mgawanyiko na maombi hayo yakijaribu kupoza joto la kisiasa linaloendelea kupanda nchini.
Siku ya leo Bwana, twazidi kukabidhi kaunti hii 015 ya Kitui mikononi mwako. Twakushukuru, twakuabudu, twakutukuza Bwana. Asante kwa neema, kwa wema na fadhili zako ambazo Bwana umepata kuziachilia mahali hapa. Tunapoendelea na ibada hii Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Bwana.
With our fathers of faith and together with the church, we stand here as priests seeking for your mercy upon the land and the nation of Kenya. We also stand before you as kings To legislate and to rule over this great nation, making declarations and declaring, my Father, that your will will be done in this nation as it is in heaven, shall it be done in Kenya.
Mtazamaji, tumekwisha vuka uwanjani na michezoni ni kuwa katika ligi kuu nchini Uingereza, klabu ya Arsenal sasa itahitaji kushinda mechi zote mbili ambazo zimesalia ili imalize katika nafasi ya 4 na ishiriki kwenye dimba la UEFA. Hii inajiri baada ya timu hiyo kupepetwa mabao 3-0 na Tottenham Hotspur katika mtanange waliosakata hapo jana usiku. Nicholas Kivite ametuandalia taarifa hiyo pamoja na tetesi za soka huko Ulaya.
Mabao mawili ya Mwingereza Harry Kane na bao moja kutoka kwa Son Heung-min yaliipea klabu ya Tottenham Hotspur ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Arsenal. Harry Kane alifungia Tottenham bao lake la kwanza kunako dakika 22 kupitia mkwaju wa penati waliotuzwa baada ya winga wao Son Heung-min kuangushwa na Cedric Soares wa Arsenal kwenye eneo la penati. Msakata huo uliwazidia unga vijana wa Arsenal katika dakika 33 ambapo beki wao Rob Holding alipewa kadi nyekundu na hapo wakaanza kulemewa na Tottenham Hotspur. Harry Kane alitia kimiani bao lake la pili katika dakika 37, naye Son akapachika nyavuni bao la tatu kunako dakika 47. Bao hilo la tatu liliweka matumaini ya mashabiki wa Arsenal kwenye njia panda kumaliza katika nafasi ya 4 bora msimu huu. Ushindi huo wa Tottenham umeweka nafasi ya 4 ya ligi hiyo kwenye kinyang'anyiro, kwani sasa ni alama moja pekee inayotenganisha Arsenal walio na alama 66 na Tottenham wakiwa na alama 65. Ligi hiyo ya EPL inarejea wikendi hii zikizalia mechi chini ya 3 pekee kwa kila timu kabla ya msimu huu kukamilika. Na katika tetesi za soka Ulaya, mshambuliaji matata wa timu ya Borussia Dortmund Erling Haaland mwenye umri wa miaka 21 anatarajiwa kujiunga na klabu ya Manchester City tarehe 1 mwezi wa Julai. Erling alijiunga na klabu ya Borussia Dortmund katika mwaka wa 2020 na ameshiriki katika mechi 88 huku akifunga mabao 85. Kuja kwake Erling Haaland katika timu ya Man City kutamwathiri mshambuliaji wa timu hiyo Gabriel Jesus ambaye pamoja na winga wa timu hiyo Raheem Sterling wanahusishwa na kuhamia klabu ya Arsenal katika msimu ujao, ni ya kuu ikiwa kupata muda wa kutosha wa kucheza. Kwingineko, kiungo wakati wa timu ya Leicester City Youri Tielemans vile vile anahusishwa na kuhamia klabu ya Arsenal katika dirisha la uhamisho lijalo. Mbelgiji huyo mwenye umri wa miaka 25 amechezea timu ya Leicester City misimu minne huku akishiriki kwenye mechi 135 na kufunga mabao 35, na mkataba wake King Power unakamilika mwaka ujao, lakini amedinda kutia sahihi mkataba mwingine na kudai kuuziwa klabu nyingine, huku duru za kuaminika kutoka Ulaya zikidai kwamba anatamani kuchezea timu ya Arsenal. Na beki wa Chelsea Antonio Rudiger atajiunga na vigogo wa Hispania Real Madrid msimu ujao, huku nao Manchester United wakimwinda kiungo wakati wa Barcelona Frenkie de Jong mzaliwa wa Uholanzi. Nikiripotia Mwale Wa Kirk kutoka viwanjani, mimi ni Nicholas Kivite.
Mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa zetu jioni hii ya leo. Shukran kwako wewe kwa kutufuatilia hadi tamati. Ila kabla sijaondoka, ni kuache na anavyoeleza mwelekezi wangu Robert Kariuki ni kuwa si kila siku unaangazia misemo tu ya kina babu. Ananiambia kwamba mara nyingine, mtazamaji, piga dua, amwambie Mola akupe hekima. Mimi ni Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni Fresh Wanjiku. Usiku mwanana.